Nielezee kitu kinaitwa tumbaku. Tumbaku yenyewe hii ambayo tunailima na tunaiongelea imetokea wapi na ni nini?
Ni nini? Mm. Ndio.
Kwa historia ya zao hili ni kwamba katika nchi yetu limeanza kulimwa miaka ya 30, miaka ya 1930, na likitokea katika nchi jirani ambayo ilikuwa inaitwa Nyasaland, kwa sasa tunaita Malawi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zao hili liliingilia mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo wakulima wa kwanza kabisa kulima hili zao ni mkoa wa Ruvuma.
Wa Ruvuma.
Lakini baada ya hapo sasa zao likaondoka Ruvuma likaanza kutawanyika, likaenda sasa mkoa wa Iringa.
Mm.
Kwa hiyo Iringa ni mkoa wa pili ambao ulianza kulima zao letu hili la tumbaku nchini.
La tumbaku. Ndio.
Sasa ilipofika mwaka baada ya vita kuu ya pili ya dunia, zao lile sasa ndo lilifika Urambo, Tabora.
Mm. Tabora.
Kwa hiyo mkoa wetu na wewe una historia katika zao hili, kwa sababu unaweza kaangalia inavyotokea Nyasaland, inaingia Ruvuma, inaingia Iringa, sasa Tabora.
Tabora.
Na Tabora ilikuwa Urambo.
Ndio.
Na hicho kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia ndipo zao sasa lilipoanza kusambaa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu.
Mm.
Na hivi tunavyoongea zao linalimwa zaidi ya mikoa 13 sasa nchini, katika wilaya zaidi ya 26.
Mm.
Na Tabora ndo baba lao.
Na nilitaka nikuulize hapo, Ruvuma walikuwa kwanza, lakini sasa hivi ukizungumzia tumbaku unazungumzia Tabora. Mm.
Exactly, uko sahihi.
Nadhani tunavyoendelea utatufahamisha pia kuhusiana na hilo.
Yes.
Ndio.
Na kwa Tabora ndo sehemu ambako karibia wilaya zote zinalima zao la tumbaku.
Ndio. Mm.
Hapa tunatoa wilaya moja tu ya Igunga, lakini ukianza na Urambo yenyewe, Kaliua yenyewe, Uyui, Manispaa, Sikonge, Nzega, zote zinalima zao la tumbaku, ukiondoa hiyo Igunga.
Ndio. Igunga.
Na unakuta kwamba ni karibia zaidi ya nusu ya tumbaku ambayo inalima Tanzania inalimwa mkoa huu wa Ruvuma, wa Tabora.
Ndio. Mm. Wa Tabora.
Kwa hiyo kwa sasa mikoa mingine ambayo inalima zao la tumbaku ukiachilia Tabora, tuna mkoa wa Katavi ambao ni mkoa wa jirani na hapa, lakini tuna mkoa wa Shinyanga katika wilaya ya Ushetu, tuna Geita, tuna Kagera, tuna Kigoma, tuna Iringa yenyewe ambayo ipo kwenye historia ya zao lenyewe, lakini tuna Mbeya, tuna Ruvuma ambayo pia nimeisema, tuna Songwe, Morogoro, mkoa wa Mara na mkoa wa Singida.
Ndio. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa zao limetawanyika kwa kiasi hicho kwa namna hiyo katika nchi yetu.
Ndio.
Na aina ya tumbaku ambazo tunalima hapa nchini kwetu, hapa kwetu Tanzania kwa sasa ni aina mbili tu ya tumbaku.
Ndio. Aina mbili ya tumbaku.
Yes.
Na hiyo pia tunailima hapa Tabora.
Yes.
Ndio.
Mojawapo ambayo tunailima hapa Tabora kwa kiasi kikubwa na ndio tumbaku ambayo inasifika duniani ni tumbaku ambayo tunaita tumbaku ya mvuke
Mm. Ndio. Tumbaku ya mvuke.
au wanaita VFC. Wengine utakuta wanakuambia VFC, Virginia Flue Cured Tobacco.
Mm.
Ni tumbaku ya mvuke. Jina la mvuke hili linatokana na namna ambavyo inakaushwa hii tumbaku.
Ndio.
Tunasema inakaushwa kwa namna fulani ambayo tunaita heated air.
Mm.
Yaani moto unaingizwa kwenye lile bani ambayo inapita kwenye chaneli zake zile.
Mm.
Sasa ule moto ule unachoma hewa. Ile hewa inaruka juu kwenye majani, inaenda kukausha ile tumbaku.
Mm. Ndio kukausha ile tumbaku.
Sasa kwa kukausha huko kwa namna ya ku heated air, kwa namna ya kuchoma ile hewa na inaruka juu, yani inatengeneza mvuke, inatoa mvuke unatoka sasa nje kwenye yale madirisha.
Mm.
Kwa hiyo tumbaku inaitwa tumbaku ya mvuke.
Ya mvuke. Hii ni aina mojawapo ya tumbaku na ni ambayo ndio inasifika sana duniani sasa hivi.
Yes. Na kwa Tanzania ndo tumbaku ambayo inalimwa kwa asilimia kubwa sana.
Mm. Ndio.
Lakini kuna aina nyingine ya pili ya tumbaku. Hii tumbaku sasa iko mkoa wa Ruvuma kwa kiasi kikubwa, lakini kama tukipanua soko, tumbaku hii pia inaweza ikastawi maeneo ya Kigoma, inaweza ikastawi maeneo ya Geita, tunaweza tukaenda nayo mpaka mkoa wa Mara.
Mm. Mm. Ndio.
Hii ni tumbaku ya moshi.
Tumbaku ya moshi.
Kwa maana nyingine inakaushwa kwa moshi.
Moshi.
Tumbaku hii sasa ipo mkoa wa Ruvuma peke yake, lakini ni nia ya serikali kupitia bodi ya tumbaku Tuone namna ya kuweza kuitanua na kupeleka maeneo mengine kadiri ambavyo tutakuwa tunajaliwa kupata soko la tumbaku.
Mm. Ndio.
Okay? Tulikuwepo na tumbaku aina nyingine ya tatu, lakini kwa sasa haipo.
Haipo Tanzania.
Yes, japo tunahangaika namna ya kuirudisha.
Ndio.
Ni tumbaku ambayo inalimwa sana kwenye nchi hizi za jirani kama Msumbiji, Malawi, nayo ni tumbaku ya hewa.
Tumbaku ya hewa hii.
Ehe. Sasa wengine anaita bale. Hii tumbaku tulikuwa nayo na tulifanya majaribio kule mkoa wa Ruvuma, ikastawi vizuri sana. Ni tumbaku ambayo ni rafiki sana wa mazingira.
Ndio.
Kama ingekuwepo nadhani tusingekuwa tunaongelea sana swala la misitu kuteketea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumbaku hii ya bare pamoja na tumbaku ya moshi si tumbaku ambazo zinaharibu sana mazingira, hazitumii sana kuni.
Ndio.
Ni tumbaku nzuri ambazo changamoto yake ni kwamba soko sasa sio kubwa sana, halijapanuka. Kwa hiyo kuna aina nyingine nyingi za tumbaku duniani, lakini kwetu sisi ni hizo tumbaku ambazo zimepitia maeneo ya kwetu hapa Tanzania. Tuna mpango wa kuona namna gani tunaingiza aina zingine za tumbaku, na hili nadhani nitakuja kuliongea siku nyingine ili wakulima wajue.
Ndio. Kwamba kuna aina nyingine inaingia.
Yes, tuna mpango huo na pengine tunaweza kuanza mwakani.
Aha.
Ni kwa sababu ulimwengu wa tumbaku na wenyewe unabadilika. Kwa wakulima wangu na wenyewe lazima waone, yes, ili waweze kwenda huko.
Lazima waone fursa iliko. Ndio.